Jambo la kwanza katika madhabahu hii ya The Power Perfection, tumesimama kwa ufunuo wa Kristo Yesu. The Power Perfection ni madhabahu ya ufunuo. Sema amina. Ni muhimu sana tukaelewa hilo, na kila mtu anayekimbilia mahali hapa ana wajibu wa kuzingatia yampasayo ili Mungu ajifunue kwake.
Whoever to be what they ought to so as
Cha muhimu, achana na mambo mengine, yaweke kando.
important, forsake other things.
Mungu akijifunua kwako, hakuna adui atakayesimama juu ya maisha yako.
There's no
Hakuna mlima unaoweza kusimama Mungu akijifunua kwako.
when
Hakuna ugonjwa, hakuna kifungo kinachoweza kustahimili moto wa hii madhabahu.
from that
Hatuamini kitu chochote mahali hapa nje ya ufunuo wa Mungu juu ya maisha yako.
we do not revelation
Siwezi kufanya maombi kwa mtu yoyote kama Mungu hajanidirect.
prayers
So, kaa tayari, kaa mkao wa kinabii hata kama wewe sio nabii.
to them. Position yourself in a prophet
Unajua kuna watu baada ya kuokoka walijengewa misingi ya kwamba manabii ni mashetani, ya kwamba hakuna ufunuo.
again. Foundation.
Lakini nataka nikuhakikishie ufunuo wa Kristo Yesu upo, ulikuwepo na utakuwepo.
To show you that
Kwa hiyo ushindi wako unapokimbilia mahali hapa ni jinsi Mungu atakavyojifunua kwa ajili ya maisha yako.
place.
Hata kama tuko wangapi, kila mtu aliyoko hapa, uwe mwenyeji uwe mgeni, Mungu anakujua leo.
When we are here, when you're a newcomer, say amen.
Sema amina. Anakujua jinsi ulivyo. Ndio maana unapokuja hapa sihitaji ukutane na mimi, kwa sababu mimi sio Mungu, mimi ni nabii wa Mungu, na nimesimama hapa kutekeleza yale ninayosikia, yale ninayoona kutoka kwa Baba yangu wa mbinguni.
Know where you are here. You have encounter with God, prophet of God, and I'm stood here.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi kitu nataka niweke sawa.
Abundant.
Usije kumtafuta mtumishi, sio mtafute Mungu.
Make it clear. For the servant of God.
Haleluya. Uwe hapa kanisani, uwe mbali, watu wote tunahitaji kufungamana na madhabahu ya Mungu, kwa sababu mimi ni chombo tu.
We need to vessel.
Ili Mungu ajifunue kwako, ni lazima umtambue yeye kama Mungu wa madhabahu.
So as God to you,
Ni lazima moyo wako utangulie kwake.
to him.
Sihitaji kusimama hapa kuambia toeni sadaka ya ufunuo.
I said here to tell you about the revelation.
Inatakiwa uchangamkie hata kabla hujaambiwa, kwa sababu ndio njia pekee ya wewe kufungamanisha nafsi yako na madhabahu ya nani?
You have to revelation before you are told. The only way of you to align your soul to the
Ya Yesu. Mwambie jirani yako, jirani yeye, njia pekee aliyoweka Mungu ya mwanadamu kuwa share na yeye ni dhabihu.
place, align the Lord
Mungu alipokuja kutafuta ushirika na mtu alitoa dhabihu.
to the man and
Tena Biblia inasema alitoa damu. Wala usipoteze muda wako kusema sasa mimi ndio najigia ndio na kinachotakiwa ni wewe kunyooka, kwa sababu mimi na familia yote ya The Power Perfection ni zao la madhabahu.
say that I'm perfection
Mwangalie jirani yako vizuri, mwambie Mungu akijifunua kwako utamjua vizuri, na maadui zako lazima wakome.
well, and you
Utendaji wa Mungu juu ya madhabahu hii inatokana na kile atakachofunua Mungu kuhusu wewe. Akili zetu hazitoshi, tazamo yetu hazitoshi, tunamhitaji Mungu. Mwambie jirani yako usiendelee kushikilia unachokiona, peleka moyo wako mbele za Mungu, kwa sababu hujui kimetoka wapi.
because you
Jana nilikuwa naongea na mama mmoja yuko ng'ambo, ananiambia mtumishi wa Mungu, niko hospitalini, hospitali kubwa tu, na yuko na mgonjwa, lakini mgonjwa mwenyewe madaktari wamemwambia hatuoni ugonjwa.
just supposed to be
Simple tu, unafanya nini hospitalini?
didn't see any sick
Sema Yesu nisaidie. There is no solution out of your mind. Lazima ujue ndio ufunguke. Aliyekupiga hajakuonyesha kwamba yeye ni nani na amekupigaje.
and beaten and mention them.
Sometimes ndio maana nikiwasema wananipigia kelele kwenye mtandao.
They see
Mtumishi gani anawasema wachawi? Nawasema ndiyo.
the servant secret overcoming
Moja ya siri ya kumshinda mchawi ni kumjua. Mwangalie jirani yako vizuri, mwambie aliyekufunga miguu ukimjua hutawahi muona tena.
and tell legs. You will never see them again.
Hutawahi muona tena.
Mchawi hata awe nani, hata awe na cheo gani, anaitwa mtendaji wa nguvu za giza.
So they forever.
You know, tatizo langu ni kwa sababu mimi nabii, lakini bahati mbaya hawawezi kunibadilisha.
I'm a prophet.
Na niseme tu, nitampiga mbwa mpaka mwenye mbwa ajitokeze.
Until the owner of the dog comes out.
Sema apigwe.
Peter! Woo!
Mimi nilisema mimi simgusi mtu, lakini ukija kwenye saiti yangu, ukijaa kwenye 10 na ngapi na kupiga mpaka humsahau babu yako.
Manifest. But when you see until you forget your grandpa,
Mwangalie jirani yako vizuri, mwambie usi discuss chochote juu ya mtu aliyeamua kwa akili zake mwenyewe, kwa nguvu zake mwenyewe, kwa hela yake mwenyewe kuingilia maisha yako, kuharibu watoto wako, kuharibu nyota yako, kuharibu ndoa yako, kukuharibia biashara.
look at your neighbor clearly and tell anything. Person who has decided his own mind, with his your life, destroy your destroy your marriage, business.
Akijaa mpiga vizuri.
When he intervene your path, beat them very well.
Amina, apigwe
Oh yes.
Mtu amechukua hela kaenda kupeana, huyu jamaa mnyongeni, alafu nimjue nimwache, ninamtandika.
Taking money. Spare you. I beat them.
barabara.
Hilo neno muombea adui wako, baki nalo wewe, kwani ajui anachofanya.